Kia.
Afande, ndio maana nimekubali.
Eh? Nyinyi IT mnaruhusiwa kupakia abiria?
Haturuhusiwi afande.
Ni sheria gani ambayo inawakataza nyinyi kuto kupakia abiria?
Mungu tusaidie.
Eti. Eti.
Lakini kweli
Tunawaambia kila siku jamani, hizi tamaa ndogo ndogo zitawakosti.
kweli.
Kwa sababu wewe umepata hapo shilingi 40,000 wamekupa. Wewe wamekupa shilingi 80,000, si ndio?
40,000.
Wewe wamekupa 40,000 kila mtu. Shilingi ngapi ngapi?
Nimefikiria
Ni 10 shilingi ngapi mpaka unakowapeleka?
hapo
Au sikawapitisha mbele, afande wachukue gari hii hapa.
abiria iko kule kaenda hivi.
Eh?
Unaona?
Kawatanguliza mbele wote hao.
Nimekubali mimi kaka.
Ngoja aende akawachukue na gari, mwambie nani aende akawachukue.
Mimi nimekubali na nani nipige
Na
Sawa, friji ni mzigo huu. Likitokea kutokea kwenye hii gari inakuwaje?
Hapo likipiga hilo kitu.
Yaani likipiga likaroli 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 humu ndani linatokea nini?
Eh? Tunawaonya kila siku, tunafanya operation za kila mara kuwatahadharisha msifanye makosa mnayofanya. Kupakia abiria kwa mujibu wa sheria ya forodha ni kosa, hamruhusiwi kupakia nyinyi abiria, si ndio? Wewe hujawahi kupata taarifa kwamba kupakia abiria ni kosa?
ni kweli afande, tunajua.
Haya, nieleze Ruambuni umepita nao vipi? Eleza ukweli kabisa bila kupindisha. Eleza ukweli wako ulionyooka. Umpita nao vipi Ruambuni?
Kwa mimi nilikuwa tunaandikiwa taarifa nilikuwa naye mmoja wawili
Uliwavusha ukafanyaje? Kwenye pikipiki. Wewe uliwapitishaje
mimi nimewachukulia nani pale Rwambuyuni pale.
Ruambuni kwa mbele? Pale ulipopita Ruambuni hawajakwambia kwamba usipakie?
Sikuwepo, nilikuwepo na nani na Fiji. Nilikuwepo na Fiji na walinikagua, nilikuwa na Fiji. Mimi ni abiria nimejua.
Sasa sikiliza. Sisi hapa tumeamua operesheni hii hatutaki mchezo kabisa.
Ni kweli. Ni kweli.
Wewe kupakia abiria kwenye hii gari ambayo haijasajiliwa kuna madhara makubwa sana.
Ni kosa.
Kwa sababu gari yako wewe haijasajiliwa kupakia abiria.
Ni kosa.
Kwa hiyo bima uliokatia wewe shilingi 23,600 ni kwa ajili ya chombo kingine tu, third party.
Ni kweli afande.
Endapo utasababishia gari nyingine madhara iweze kulipwa.
Ni kweli afande, nachoongea.
Ila yule abiria utakayempakia humu anakuwa hawezi kulipwa na ile bima.
Ni kweli.
Na sisi tunataka kila abiria apande kwenye gari halali, apande kwenye basi ambalo limesajiliwa na lina leseni ya LATRA ya kupakia abiria.
Ndiyo. Ni kweli.
Hatutaki wao watu wapande kwenye hizi IT. IT mna shida moja.
Ndiyo.
Mnakimbiza sana gari usiku huu. Na mnapenda kutembea usiku kwa sababu gani? Ili muweze kuwa msikamatwe na polisi. Mbona mchana mnapopita mpiti na abiria, mnapita nao usiku tu? Na mkipita sehemu zenye vizuizi, wakati mwingine mnapita bila hata kusimama. Mnahatarisha maisha ya watu wengine, maisha yenu na maisha ya askari polisi wanaofanya kazi barabarani.
Kwa kweli afande, mimi sijawahi kufanya hivi yani hata siku moja.
Ndio mara yako ya kwanza?
Ndiyo. Sijawahi kufanya hivi.
Hujawahi kufanya, ndio mara yako ya kwanza. Una umri gani?
Ni kweli. Na miaka 40.
Una miaka 40.
45.
Miaka 45.
Ndiyo.
Unaitwa nani majina yako matatu?
Naitwa David.
David. Majina matatu.
Haitaniela.
Na mwenyewe tena
Na wewe unaitwa nani majina yako matatu?
Nathan James Amini.
Kwa hiyo unasema wawili uliwavusha pale na pikipiki.
Ndio.
Hii tabia mtaiacha. Hii tabia mtaiacha.
Taiacha.
Hii tabia mtaiacha.
Taiacha.
Na umefika hapa tena umeona kuna polisi, umewashusha umewatanguliza mbele.
Ni kweli. Hao wanaishi hapa hapa.
Nasema hivi, ulipofika hapo umetuona sisi polisi, umewashusha umewatanguliza mbele.
Ndiyo, ni kweli. Ni kweli. Si nakili, ni kweli.
Sawa.
Nakili.
Sasa wewe utaingia na askari mmoja na wewe utaingia na askari mmoja kule. Tutawapeleka kituoni. Kituoni sio mbali. Tutaenda kuchukua taratibu zenu, tukishakamilisha tutawapa hatua zinazofuata. Mmesikia? Mmeelewa?
Umeelewa afande, naomba tuonye.
Sawa.
Naomba utuonye.
Wewe ingia kwenye gari yako. Nani? Ingia naye huyo.
Afande, naomba utuonye.
Mimi kwangu ile nyuma pale.
Tuwapeleke haraka haraka.
Yangu ile nyuma.
Afande, naomba utuonye.
Tumewaonya mara nyingi. Tumewaonya mara nyingi sana. Usibonyeze kitu chochote hapa.
Sawa.
Acha kutetemeka.
Mimi sitetemeki afande.
Relax.
Mimi na relax afande.
Unajua ukifanya makosa, wewe ulivyokuwa unafanya makosa ulikuwa hujui kwamba utaadhibiwa.
aisee, yule hajanipa leseni, amenipa document tu.
hiyo hiyo hawezi kuondoka hapo.
Haina shida. Wewe nani? Tumekuwa na operation hii, tumeingia toka saa 11. Operation yetu inaanzia kuanzia unapoishia Mlima Kitonga mpaka eneo la Lundamato. Eneo la hapa katikati, hali ya jiografia ya barabara hii ina sehemu ndefu ambazo zinakuwa zimenyooka sana na kona kwa kiasi, lakini pia Barabara kwa leo iko shwari kwa sababu mvua ilinyesha mchana, ila saizi barabara inapitika, ni barabara lami kavu. Lakini tuna operation hii tumeiandaa mahususi kabisa kwa ajili ya wale madereva ambao wanavunja sheria za usalama barabarani. Kama unavyoona saizi tumekamata ITs mbili zina abiria. Pale zimepita Ruambuyuni, pana geti letu ambalo ni madhubuti sana. Zimeona pale kuna hali hiyo ya umadhubuti, zimeamua zishushe abiria, zimewapakia kwenye pikipiki na kufanikiwa kuwavusha pale kwenye ile roadblock. Kama walivyokueleza wenyewe abiria hawa madereva. Sasa hizi tunawachukua hapa tunawapeleka kituoni, na hatua itakayofuata tutawafikisha mahakamani kwa ajili ya kuwachukulia hatua za wenzetu huko mahakamani ili kuweza kudhibiti. Lakini pamoja na hiyo tumekuwa tunafanya operation mbalimbali za kukamata mabasi ambayo yanazidisha. Kama unavyojua mabasi saizi yameruhusiwa kutembea usiku, yanatembea masaa 24. Tumeshakamata hapa mabasi mawili ambayo yamezidisha abiria, tumeyachukulia hatua stahiki na yameendelea na safari, ikiwa pamoja na kuwashusha wale abiria, tumewapakia kwenye basi jingine ambalo lilipita likiwa halina halijazidisha. Kwa hiyo watu wasiache visingizio vya kwamba mabasi yanakuwa yamejaa. Mabasi hayajajaa. Yeye amepita amezidisha abiria watatu, mwingine amezidisha abiria watano. Ila basi ya nyuma iliyokuja ilikuwa ina siti karibia sita. Tumewapakia kwenye ile gari, wameendelea na safari. Kwa hiyo tunachukua hatua madhubuti zote ili kuhakikisha kwamba barabara yetu msimu huu wa 12 ambao watu wengi wanaita kwamba ni msimu kwamba wa ajali nyingi, na sio kana kwamba kuna kitu fulani labda wanasema wenyewe imani za kishirikina, hapana. Ni madereva tu wengi kuto kuzingatia sheria za usalama barabarani, na pamoja na madereva wengi kuendesha vyombo vya moto wakiwa hawajazoea kuendesha safari ndefu. Kwa hiyo tunawapa elimu hawa madereva ambao hawajazoea safari ndefu waendeshe sana kipindi cha mchana na wasiendeshe kilomita zisizozidi 300. Waendeshe akifika kilomita 300 apumzike, aanze safari nyingine, apumzike, aanze, aigawe kwa vipande vipande safari yake. Asijali tu kwamba amejipangia nataka nifike, kwa mfano natoka Iringa naenda Mbeya, nitatembea kwa saa 2 niwe nimefika. Ajali kufika salama. Hapa katikati kuna vitu vingi, kuna madereva wengine ambao wanaweza wakawa waendeshi kwa tahadhari. Yeye anatakiwa afanye udereva wa kujiamini ili kuweza kunusuru ajali. Lakini pia tuna mlima wetu wa Kitonga ambao sisi kama wilaya ya Kilolo tuna udhibiti. Tunawatahadharisha wanapopita huo mlima Kitonga wasi overtake. Wakati mwingine watu tunaweka askari kwa ajili ya kuwapa ishara za kuambia kwamba hapo wanaweza waka overtake paka usalama mbele. Sio wao wenyewe wachukue tu hatua za ku overtake bila ya kuchukua tahadhari yoyote. Lile eneo lote kuanzia unapoanza mlima umbali wa zaidi ya kilomita 8 wote ule una kona kali, una miteremko mikali. Tunawatahadharisha wasi overtake ovyo. Mabasi, malori, hata gari ndogo zisi overtake ovyo. Zinapoona kwamba hakuna askari anayewapa ishara ya ku overtake, zisi overtake katika mlima Kitonga. Na pale ambapo wanaona kuna hali ya mvua kubwa, wanaweza wakasubiria mwanzo wa mlima au chini au juu, wakasubiria mvua itakapopungua wakapanda kwa usalama wao. Habari yenu? Unatokea wapi? Unatokea wapi? Wewe unasema
Hao ndio
hii madereva ambao tunawaambia kila siku mfuate sheria, msipakie IT kwenye abiria kwenye IT. Mmekuwa mnaendelea kupakia abiria kwenye IT. Mwapindue.
Huku pita, huku pita. Jamaa hapo chini.
Hawa abiria nani yuko na nani?
Pita.
Uko na nani?
Niko na afande mwana.
Haya, mwambie aje muandike hao abiria maelezo yao au warudishie nauli zao kiasi, waendelee kutafuta usafiri mwingine ambao ni halali. Kama unavyojionea tumewafikisha hapa kituoni, lakini hawa asubuhi na mapema kesho tutawaandalia mashtaka yao, tutawapeleka mahakamani. Tunakamilisha taratibu zote, tutawaandika maelezo hawa mashahidi, tutawarudishia nauli zao. Lakini hawa madereva kesho asubuhi na mapema tunawapeleka mahakamani, kwa sababu mpaka kesho ushahidi wote tunao. Abiria hawa ndo mashahidi wenyewe, ndo waliokuwa wamepanda gari na kama wanavyokueleza, wakifika njiani wanashuka, wanapanda kwenye pikipiki, wanavushwa kwenye vivuko. Wanajua kwa mfano kama pale Ruambuyuni ni ngumu sana kupita na ukiwa kwenye IT, wanashuka kwenye pikipiki, wanavushwa. Kwa Kwa hiyo tutawaandalia hao mashtaka kesho asubuhi na mapema watapelekwa mahakamani.
Je, ukiona shida za hivi?